Full time mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanasema kumfunga Young Africans huenda ikachukua muda mrefu sana. Nipo na Muhaya mara baada ya mchezo kumalizika, Young Africans anaendelea kutembeza dozi tano, Mashujaa hoi, lakini Simba mara baada ya kupata sare na Mtibwa Sugar, maneno ni mengi kuelekea mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunisia. Upo vizuri?
Niko poa, niko poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Young Africans wanaendelea kutembeza kichapo. Young Africans wanautaka tena ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kiwango cha Starboy Allan Okello hii leo mechi yake ya kwanza, lakini pia Dep. Umeiona Young Africans ya utofauti kiasi gani leo hii?
Naweza nikaambia kwamba mwanzoni nishaambia watu wengi tuambie Yanga wanabidi wajifunze sana kwa Simba kupitia mwenendo, uchezaji wa mpira mzuri tuliokuwa nao. Lakini mpira ambao tulikuwa nao tumeona walivyojifunza, wameenda kupitiliza sisi ambao tulikuwa tumefanyaje, tumefikia. Sasa hivi Yanga wana muunganiko mzuri, wanacheza vizuri. Huwezi ukamlaumu mchezaji wa aina yoyote kwa sababu wanajituma. Unaona wanavyopoteza pasi zao, wanavyopambana. Yaani Yanga wachezaji wao wanapambana kwa ajili ya timu yao, wanapambania klabu yao. Sisi kitu ambacho kinaleta utata, hatuoni wachezaji kama wanapambana kama wa Yanga. Wakati sisi tunaona tuna wachezaji wenye quality ya juu kuliko Yanga. Lakini kwa nini Yanga wanafanya vizuri na sisi tunafanya vibaya? Kwa mfano kama mechi yetu ya jana, mimi naona kama vile Mtibwa ametufunga tu. Mtibwa akatufunga kwa sababu ukisema kutoa sare na Mtibwa ameshuka daraja akapanda na kuja kutusumbua sisi, tunatoka naye draw na tuko kwenye uwanja ambao una ubora, uwezo ukasingizia uwanja. Bado sisi Simba tuna tatizo sasa hivi, tuna cha kujifunza kwa Yanga.
Eh?
Naweza nikasema tuna cha kujifunza kwa wachezaji wa Yanga. Mimi naye kuambia nalielewa soka na mpira nimecheza, ninavyokuambia hivyo naelewa.
Huu mpira leo wa Yanga ni kama umekupagawisha hivi.
Sio kunipagaisha.
Eh.
Vijana wanajituma, tunahitaji vijana wanaopambania timu. Tunahitaji vijana wanaopambania timu, ndio maana nakwambia keep player wa Simba center back inaonesha dhahiri shairi kwamba hawajitumi uwanjani, ambao sisi tunahitaji kama ni discipline hamna, basi tuchague viongozi ambao kwa sasa hivi watakuwa wanacheza na wachezaji kwa ajili ya discipline, kwa sababu discipline itakuwa mbovu kabisa. Tupate watu wa kutuongelea kwenye swala la nidhamu.
Sawa,
Nadhani nidhamu zimeshuka za wachezaji.
Sawa, umetazama mechi ya leo Young Africans, kiwango cha Starboy mechi yake ya kwanza, lakini pia Dep mechi yake ya kwanza leo amepewa nafasi ya kucheza na mwalimu Pedro Gonçalves. Pengine hivi viwango vya wachezaji wapya Young Africans wewe umevionaje?
Wachezaji nishakwambia wa Yanga, kumchambua mchezaji mmoja mmoja inakuwa ngumu tena. Naona vijana wote wanajituma kwa ajili ya klabu yao. Sijui kama unanielewa. Ninapokuambia kujituma, utamwangalia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 11. Hata walioko nje unaona bado wana ubora wa kuanza na kufanya vyema. Kwa hiyo bado naona Yanga siwezi kuongelea zaidi wakati naona wanashinda. Siwezi kuongelea zaidi wametoka kutufunga mara ya 5. Bado wako kwenye ubora. Sasa hivi
Starboy umemwonaje leo? Allan Okello.
ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu unaangalia muda ambao amejiunga na Yanga na akaingia mpaka dakika hizi za mwisho bado alikuwa uwanjani, ni jambo ambalo linakuwa gumu. Sisi tumezoea mchezaji akija ataanzia nje, aweza akaanza wanamwanzisha, lakini ameonyesha utulivu. Labda chaguo lilikuwa bado wanalenga labda kuona anafunga, lakini binafsi namuona bado ni mchezaji ambao ni mzuri.
Kwa Yanga amepata mtu kweli kweli.
Tunaweza tukasema wamepata mtu ambaye atakutana na watu wenyewe, kwa sababu bado Yanga ana watu wengi ambao ni wazuri. Yeah.
Sawa, mshambuliaji mpya Dep leo naye pia amepata nafasi. Kwako umemwona ni mshambuliaji wa aina gani?
Pia tuwe tunaangalia jinsi ya kuwa tunafanya combination za kuulizana hizi timu tunazokutana nazo. Mashujaa ukiangalia kiukawaida ni timu ndogo sana kwa upande wa Yanga. Kumpima mchezaji moja kwa moja na yenyewe naweza nikasema ni tatizo. Ngoja akutane na hawa vigogo au akutane na kesho kutwa anaenda kucheza, wampange anavyoenda kucheza klabu bingwa, tumwangalie ubora wake uko wapi. Kwa sasa hivi hivi vilabu vidogo vidogo siwezi nikampima mchezaji kwamba yuko vizuri au yuko vibaya, kwa sababu bado Yanga wale wana performance yao ya kitimu. Sijamuona mchezaji mmoja mmoja kusema kwamba bila yule aliwezi kasonga soka lao. Bado naona mchezaji yoyote aliyoko nje na aliyoko ndani bado anacheza vizuri. Ambao sisi Simba tunabidi turudi kwa Yanga waliokuwa wanatuiga sisi, na sisi tuangalie kwa nini hawana amsha amsha, sisi amsha amsha zetu zinapotea.
Sawa, baada ya leo namna ambavyo mambo yalivyo, tunaweza tukasema Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu Yanga na mwendelezo wa kushinda mechi na tayari Simba amepoteza alama 5, nazungumzia mbili za jana dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini mlipoteza dhidi ya Azam FC. Young Africans wamedondosha alama 2, sare dhidi ya Mbeya City of course. Yanga ana viashiria vya ubingwa.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu sasa hivi ukiangalia Mpaka leo Yanga kama Yanga ambao bado wako kwenye mechi nyingi ambao walikuwa hawajacheza tofauti na yule aliyokuwa anaongoza ligi, Yanga wako kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu kwanza unamhesabu kwenye mbio za ubingwa, na niuliza mimi ni shabiki wa Simba na ni mwana, viashiria vipo vinaonyesha dhahiri shairi anaweza kawa bingwa, lakini hatuwezi kumpeleka huko kwa sababu bado ligi bado mbichi.
Mimi nimekuuliza viashiria kwamba Yanga bingwa.
Naweza nikasema bado mbichi. Simba tunakojikwaa, tukishapafahamu panapotusumbua, tunaweza kukaja kuleta uchachu na kulichukua. Siwezi nikaiondoa Simba moja kwa moja kwenye hatua za ubingwa kwa sababu bado tuna safari ndefu, tuna klabu bingwa. Kwa mfano kama mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Sindano, nataka nikwambie kitu kimoja ambao unabidi uende nacho. Mimi mechi hapa ya kibongo naona wabongo kama vile zinatushinda hapa. Acha tupambane nje.
Wasema?
Nakwambia mechi za kibongo naona zinatushinda. Uchawi umekuwa mwingi, mmeroga sana watu wa Yanga.
Mmeikatia tamaa ligi kuu.
Nasema watu wa Yanga mmeroga sana. Sisi ngoja tukapambane nje.
Mmeikatia tamaa ligi kuu.
Ngoja tukapambane kwanza nje.
Kikosi hiki unatumai mtafanya vizuri nje? Tusing'ate.
Tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri.
Una uwezo wa kumfunga Express.
Mimi najua frigisi zilizokuwa zinazotuhujumu sisi ni ndogo sana, ni discipline. Na vile vile huenda kuna matatizo ndani ya klabu yetu ya viongozi, na tukitoka kwa viongozi hata sisi mainfluencer wa Simba tunaweza tukawa na matatizo. Huyu leo anafagilia hiki, huyu kesho anapokea hiki. Yaani hatuko kwenye sehemu moja kuongelea kwamba huyu mchezaji hajui, huyu anajua. Kwa hiyo bado wote tuko kiunazi unazi. Unaona, hatuelewi kwamba tunaongelea nini. Mimi nahitaji mtu akiwa anaongelea mpira ajue anaongelea nini. Sio leo namwambia huyu hafai, kesho nasema kesho anafaa. Anafaaje kwa siku moja? Mimi nadhani uongozi wa Simba usipojirekebisha hapa kibongobongo tushashindwa. Lakini kwa nje ambao tunajua tunafanyaga vizuri, mimi nategemea hata kesho kutwa tutaenda kushangaza watu tarehe 23.
Kwa hiyo nje mnamwachia Young Africans, hapa ndani mnamwachia Young Africans.
Hapa tunaona labda ni muunganiko wa ndani hapa bado umekuwa usumbufu.
Kwa hiyo
Tena sio mwaka huu, mpaka miaka iliyopita kama miwili tunaona tunasumbuka sana.
ikiwezekana Yanga apewe ubingwa wake, si ndio hivyo?
Hatuwezi tukampa kwa sababu nakwambia tuna tatizo dogo la uongozi. Kama tunaweza tukaondosha ama jasusi waliopo wanaosumbua Simba tukaweka pembeni, nadhani tunaweza tukafanya vizuri tofauti na watu wanavyofikiria. Kwa sababu hata mwaka jana msimu uliokuwa unaisha wa mwaka juzi kuisha mwaka jana, uliona Yanga sasa alikuwa bingwa. Alipokuwa bingwa mimi si nilikuwa mshindi wa pili. Lakini klabu bingwa alikuwa amefanya nini Yanga? Mimi si ndio nimekuja kucheza finali ya shirikisho au hamkumbuki?
Sahihi.
Niwakumbushe?
Sahihi.
Mshakumbuka? Sasa huko sikulikuwa kunanisumbua. Kulinisumbua kule nikacheza finali shirikisho. Mbona vilabu vingine havijatokea Tanzania kucheza finali?
Bwana, tumezungumza mengi sana kimichezo, natumai tutakuja kuizungumzia Simba vizuri sana. Kwa muda huu mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nawashukuruni sana.